Shikamoo mjomba. Shikamoo mjomba.
Marhaba, naona mnajisomea.
Ndiyo.
Vyombo mmeviacha nje pale vinang'ongwa na inzi.
Nadia kavitoa akasema anakuja kuosha.
Kwa hiyo humu ndani mtu akufanya kazi ni Nadia peke yake. Nyie mkirudi mnakaa mnajisomea, si ndivyo watoto wazuri?
Hapana, lakini mjomba alivitoa mwenyewe akasema ataviosha.
Kila siku nawaambia, mkirudi shule mnasaidiana kazi wote, mkishamaliza mnafanya mambo yenu. Kwa nini kila siku tupigizane kelele?
Hasa mjomba, tutasaidianaje kazi wakati yeye hayupo?
Asipokuwepo nyie mnajisomea, si ndivyo?
Kwani mjomba, hata wewe vile vyombo si unaweza kuosha au huwezi? Eh, siku moja moja unatusaidia.
Ah, safi. Tumekuwa wakubwa wote ndani, mbavu. Yaani tunafundishana, si ndivyo? Tunafundishana, si ndivyo? Eh? Sasa wewe tunafundishana humu ndani, tunafundishana. Toa mkono hapo. Wote tumekuwa wakubwa, si ndio? Haya. Endeleeni kulia hivyo hivyo, vyombo ni vikute vichafu.
Lakini mama yetu yuko wapi? Sisi tunataka kwa mama yetu. Mpigie simu tuongee naye.
Huyo mama yenu yupo huko mjini, anakula maisha, anakula bata. Sawa eh? Nyie endeleeni kulia, mpo hapa na mjomba wenu na mtaendelea kuwepo.
Mpigie simu mama yetu atufate, unatutesa.
Ah, nawatesa. Safi sana. Endeleeni kukaa hapo mnisubiri. Vyombo acha ving'ongwe na inzi, sawa?
Na sirudi, subiria arudi. Subiri karudi, tutamuonyesha.
Lile begi kwangu ni muhimu sana, naomba ukalichukue. Fanya juu chini, lile begi leo niletee.
Ha, kwa hilo limeisha kiongozi wangu, kwa sababu nadhani unanifahamu fika. Ukinipa kazi zako nazifanya kwa weledi wa hali ya juu kabisa, na ondoa shaka kabisa.
Na ndio maana nimekuita, najua hujai kuniangusha hata siku moja. Jitahidi lile begi ulilete leo.
Ili hali umenipa mimi kazi na kuniamini, jua hilo swala lako limekwisha hilo. Kuwa na amani.
Basi jitahidi.
Uwe na kazi njema na jioni njema pia.
Nakuaminia.
Hivi mwalimu, tutaweza kweli kusoma vizuri na kuongea kama Waingereza?
Yeah, unaweza. Kwa nini usiweze kama utakuwa makini darasani, kama utakuwa unajisomea nyumbani wakati ambao umerudi ushamaliza kazi zako unasoma vizuri. Lazima ujue kuongea Kiingereza kama Waingereza. Sio tu kukaa nyumbani na kusikiza nyimbo za Zuchu, kuangalia mamovie yasiyoeleweka, sawa?
Sawa.
Eh, umenielewa? Yes.
Halafu tena mwalimu, kuna katoto pale nyumbani hata akawezi kusoma. Sijui baba yake ategemea nini kumpeleka shule.
Kwamba mzazi wake yupo naye tu hapo nyumbani?
Ndiyo.
Basi itabidi nije niongee na mzazi wake, sawa? Sawa, umenielewa? Make sure mnasoma kwa bidii.
Wewe ndio nilikuwa nakutafuta.
Shida nini?
Naomba begi.
Ah, begi ya kazi gani?
Ngoja nitakufanya kitu kibaya, naomba begi.
Sikiza kwamba kitu kimoja. Sawa? Sikatai. Hapa sio sehemu sahihi ya kumpa huo mzigo. Sawa? Kuna watu kibao wanapanga. Au angalie watu wale, cheki watu wale.
Oh, mwalimu.
Oh.
Habari?
Safi za kwako.
Salama.
Watoto wako wamenipatia leo taarifa kwamba kuna mtoto ambaye haji shule.
Ni kweli. Na mwanangu kaja pale bado hajaanza shule.
Okay, sasa una taratibu gani au una mpango gani?
Kwa sasa hivi nipo kwenye maandalizi. Namwandalia nguo, viatu, begi, madaftari. Shule si unajua tena mwalimu.
Ni kweli.
Vile vitu vya msingi lazima awe navyo ndo aje shule.
Okay. Jitahidi maana hatutaki wanafunzi au watoto wakae nyumbani, maana saizi nyumbani kuna mambo mengi, tunaelewa. Makundi mabaya ni mengi sana. Kwa hiyo mtaani sio sehemu nzuri sana ya mtoto kuendelea kukaa. Cha msingi jitahidi mtoto aje shule.
Mimi mwenyewe napenda mwanangu asome, asiwe kama mimi babake.
Yes, ndo mpambane sasa kwa ajili ya watoto wenu.
Sawa mwalimu, asante.
Okay, sawa, jioni njema.
Na mwanangu.
Baba.
Naona ubwabwa unanukia.
Shikamoo baba.
Marhaba, ujambo?
Jambo.
Ila kwa hii harufu hujapika bokoboko kweli?
Sio bokoboko.
Umeiva kabisa?
Ndio.
Safi. Safi, nakubali sana kwenye mapishi. Najua hapo bado mboga tu. Si ndio?
Ndio.
Shika hii hapa, nenda kanunue kitunguu kimoja, karoti na nyanya za 300. 200 nunulia Big Bomb. Sawa? Ule ujilimbwase mwanangu. Sawa?
Haya baba.
Na ukirudi hizi nywele inabidi nikupeleke saluni hizi.
Aha. Kumbe tunabaguana.
Mimi sikujua kama mmerudi.
Tusharudi.
Lakini si niliwapa hela shule?
Ndio.
Mmekula huko shule?
Hatujala.
Lakini huyu mwenzenu bado hajaanza shule, hajaenda shule. Mwacheni na yeye ale.
Na Yesu mpeleke shule yale.
Na shika hela, kanunulie nao Big Bomb.
Baba. Mambo si ndo hayo sasa. Hapo umenena. Na wewe nao fanya haraka kwa urudi.
Na mimi mjomba wenu nikizeeka inabidi mnitunze. So nawatunza nyie tu. Haya, ndani. Weka mafumo.
Madam, mimi yule mtu nimejitahidi kumkimbiza na kumfuatilia sana, lakini nimemkosa.
Mbona unakuwa mzembe mzembe? Mtoto mdogo kama yule anakushinda kitu gani? Eh? Hii miguu umepewa ya nini? Sasa kabla jua halijazama, nataka nilipate begi ama kitu kilichomo ndani ya begi.
Sawa, mimi naomba nafasi ya mwisho.
Jamani, naombeni mnifundishe hata nijue kusoma. Hatufanyi kazi ya kanisa.
Tupishe si hapa tukusomea. Haya, asante. Kwenda. Kwenda huko kaangalia TV.
We, ushasahau njia. Ni huku. Oh, mwalimu.
Oh, za kwako.
Salama.
Shikamoo.
Marhaba, jambo.
Jambo.
Vipi wajomba zangu wanasoma kweli au michezo mingi?
Yes, wanasoma, wanajitahidi sana.
Oh, basi vizuri, inapendeza.
Na zile taarifa za yule mtoto bila shaka ndio huyo.
Ya, ndio huyo.
Okay. Kumbe ni binti mkubwa na miaka mingapi?
Kakubwa.
Ana miaka mingapi?
Miaka 9.
Umemchelewesha sana. Sasa hizo taratibu zako za kumleta shule zinaendaje?
Kwa sasa hivi nimeshamnunulia begi, nimemnunulia na madaftari, yani bado nguo tu. Nikimaliza hivyo namleta shule.
Okay. Sasa kulikuwa na mtoto dadangu pale nyumbani. Bila shaka miili yao nahisi kama wanaendana, uniform zile zikamfaa pia.
Nitashukuru sana kwa sababu utakuwa umeupiga mwingi mwalimu.
Uwaambie wale wajomba zako waje wachukue uniform ili huyu binti aanze shule.
Sawa, nitashukuru sana.
Na pia kama unamleta shule, yani nione kwanza mimi, kwa sababu natamani tufanye kitu ambacho kitamsaidia kwa ajili ya umri wake, kwamba aanzie angalau darasa la pili au la tatu, asianze chekechea.
Sawa sawa mwalimu.
Je, kamaliza shule akawa mtu mzima zaidi.
Kweli, asije kamaliza kama kashakuwa mbibi.
Ni kweli. Basi sawa, jioni njema, tuko pamoja.
Asante sana.
Okay, bye.
Nashukuru. Nimepata ufadhili.
Acha mawenge. Kuwa na amani. Mimi ni mtu mwema kabisa kwako. Sikiliza, kwa naomba begi nikusaidie.
Wewe na nini?
Au basi kaa nalo. Maana unaonekana uniamini. Unahisi nitakimbia nalo.
Naomba uniambie ukweli, kilichokuwa ndani ya begi kimeenda wapi?
Hakuna unachokifahamu.
Aha, hakuna unachokifahamu. Ili begi si ulikuwa nalo wewe? Alikuwa nao nani huyu?
Ilo begi niko nazunguka nalo tu.
Kweli wewe. Sikiliza wewe, nitakufanya kitu kibaya. Naomba uniambie ukweli, kilichokuwa ndani kimeenda wapi?
Hakuna ninachokifahamu.
Nitakutoa damu kama sio kukuua kabisa.
Hakuna nachokijua.
Usiniambie hivyo wewe.
Mimi narudia tena pale pale. Hakuna ninachokifahamu.
Oya wewe. Sikiliza, usitibue ndonga. Nyosha maelezo. Mimi nahitaji maelezo. Kilichokuwa ndani kimeenda wapi? Hivi unajua thamani ya huu mzigo uliokuwa ndani ya begi? Unajua wewe?
Unanionea, hakuna unachokifahamu. Fanya unachokitaka. Hamna ukweli wote utaujua.
Ha?
Chakwambia hakuna unachokijua, hakuna unachokifahamu. Kwani unaning'ang'aniza?
Basi sawa. Dawa yako ipo wewe. Si hakuna unachokifahamu? Hey, alo. Huyu kijana nimemkamata. Niko naye hapa, lakini cha ajabu ule mzigo kwenye begi haupo.
Safi sana kijana. Oya we, mzigo ulikuwa kwenye begi umepeleka wapi?
Kanoja hujamwambia?
Wewe.
Kwa ndugu yangu zile simu ziko napiga, nikajua nakuja mtu wa maana, kumbe ni mchumba tu huyo hapa, mchumba tu, mchumba vya kutosha tu.
Wewe tulia wewe.
Tipwa tipwa.
Mi mchumba, si ndio?
Sina nachokijua.
Ah, nadhani hujakijua vizuri hichi kichwa. Naomba uniambie, mzigo ulikuwa kwenye begi umepeleka wapi? Sema wewe, kabla sijapandisha hasira zangu, naomba ongea, mzigo umepeleka wapi?
Sina nachokifahamu, sina nachokijua.
Sema wewe. Mzigo uko wapi? Unacheleweshia muda wangu. Na kazi nyingi sana za kufanya. Leo utasema mzigo ulioko kwenye begi umepeleka wapi na umempa nani? Ongea faster.
Unitishi tipwa tipwa.
Naomba useme mzigo umepeleka wapi?
Hakuna ambacho utachokipata kwangu.
Aha. Unasema hakuna?
Hakuna ambacho utachokipata kwangu.
Njoo hapa. Sema mzigo umepeleka wapi?
Basi, basi, basi. Basi nasema. Nasema lakini kwa sharti moja tu.
Sharti gani?
Endapo mtaniacha nibaki kuwa hai.
Madam. Huyu wakati namkamata walikuwa vijana hao wawili. Huyu na mwenzake. Mwenzake baada ya kuniona akakimbia. Nahisi yule ndo atakuwa amechukua mzigo uliokuwa kwenye begi.
Huyo kijana umemaki sura?
Ndio.
Hakikisha unamfuatilia huyo kijana nyendo zake zote.
Sawa sawa.
Basi fanya hivyo umpate huyo kijana faster. Akueleze mzigo naye kaweka wapi.
Sawa sawa.
Alafu wewe mtafutie sehemu yoyote huyu asiondoke, umweke sehemu yoyote unayojua wewe nzuri mpaka utapompata huyo kijana.
Lakini mimi nilikuwa naona huyu angebaki hapa hapa. Huyu abaki hapa hapa.
Basi sawa.
Au nataka nikukumbushe kidogo. Ha? Sikiliza, wewe unabaki hapa hapa. Ngoja nikamtafute mwenzako.
Kuna haki zenu wote mabwege, wewe na bosi wako.
Nyie bado tu hamjaondoka hadi sasa. Kwanza niliwaambiaje kuvalia viatu ndani? Viatu mnavalia nje huko wakati mnaondoka.
Jamani.
Changamkeni, changamkeni, saa 2, karibia saa 1 sasa hivi.
Mjomba, hivi viatu vinanibana, ununulie vingine.
Mpaka viishe.
Sasa ndo vinaisha tena.
Yenyewe watoto si mkono. Hivi vitu kwani mkiweka hapa mnapungukiwa na nini eh? Mpaka mtupe tupe da mswaki chini. Hamjui kama inaenda mdomoni. Changamkeni, changamkeni, oneni mwenzenu hapa. Ndio mara yake ya kwanza. Tayari kashajiandaa, kashakamilika. Nyewe wenyewe bado. Karibu. Ingia.
Oh, mmeamkaje?
Salama, karibu.
Asante.
Shikamoo mwalimu.
Marhaba, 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 mmeamkaje?
Shikamoo. Vizuri.
Mmependeza.
Asante.
Naona wako tayari.
Hao wanafunzi wako hawa wanajivuta. Yaani mpaka sasa hivi anatakiwa wawe shuleni, lakini wao bado ndio kwanza wanajiandaa.
Nimekuja kumpitia mwanafunzi wangu mpya. Naona amependeza.
Safi kabisa. Na yeye mwanafunzi mgeni tayari kasha kamilika kujiandaa, wengine bado.
Naona ameanza vizuri. Nimekuja kumpitia yeye. Nimeona amependeza.
Sana sana sana.
Okay, kama mpo tayari twendeni basi.
Ah, nendeni.
Okay.
Msome sasa.
Hey, hey, hey.
Vipi? Shida nini?
Shida nini?
Maana kila hatua unayopiga wewe uko nyuma yangu. Unahitaji nini kutoka kwangu?
Nisikilize nikwambie. Ninachokihitaji kutoka kwako ni kitu kimoja. Nahitaji kadi.
Kadi gani unaitaka wewe? Kadi ya harusi, kadi ya sendo, maana hata kadi ya kliniki nayo ni kadi. Kadi gani unataka wewe?
Naona unanitazama bwana mdogo, si ndio?
Dharau gani nazoleta?
Mimi nahitaji kadi.
Kadi sina.
Hauna?
Sina kadi.
Hauna kadi?
Sina kadi. Ndio. Unapima? Unapima? Njoo.
Ah. Unajiweza?
Unapima?
Unajiweza?
Ulikuwa unapima maji?
Kijana. Wewe. Sasa sikiliza. Mimi ninachokihitaji kitu kimoja tu. Kadi unayo hauna?
Kadi sina.
Hauna? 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 Naomba kadi, nitakuvunja mguu.
Hapa hii.
Shenzi.
Kwanza wewe dogo tulia kwanza. Kwani wewe dogo tunavyokuita utusikie au dharau?
Kwani mlijui jina langu mpaka mniite dogo? Mimi sio dogo.
Sasa wewe unataka ulingane na sisi? Kwanza wewe ndio uliobeba begi, tubebe madaftari yetu.
Kwani mabegi mmeacha shule, si mngechukua mbebe?
Hiyo haikuhusu. Na wale wako yaacha kwako, yalete nyumbani.
Kiongozi, nilifanikiwa kumfuatilia yule fundi wako hatua kwa hatua, kichochoro kwa kichochoro, kona kwa kona, na nilifanikiwa kweli kuchukua ule mzigo, lakini ilitokea mistake kidogo. Alitokea yule kijana wa madam akaweza kuniataki, alifanikiwa kuniataki na akachukua ule mzigo akaondoka nao.
Unamaanisha hujaupata mzigo wangu?
Niliupata kiongozi, lakini yule kijana wa madam aliniataki na kuchukua ule mzigo.
Hivyo unashindwa kujitambua kama ni jinsia gani? Basi mtoto wa kiume. Kazi ngapi nimekupa umefanya vizuri? Kwa nini hili umeshindwa?
Ni mistake kiongozi wangu, si kusudi langu pia.
Kumbuka, nilikuchagua kwa sababu najua kitu gani unafanya. Na ile kadi ni muhimu sana kwangu. Sasa sikiliza. Nishafanya kazi na wewe muda mrefu. Usitaki nibadilike roho yangu. Na Kumbuke Kulamba ni nani? Makubwa, jitahidi ile kadi uilete haraka kwa masaa. Hakikisha kadi inafika hapa tena kwa umakini mkubwa. Umenielewa?
Nimekuelewa kiongozi wangu. Na asante pia na nashukuru pia kwa kunipa nafasi nyingine pia kwa mara ya pili. Sitokuangusha kwa hilo.
Usipoteze muda, toka. Na kama hujafanya hivyo, unanijua Kulamba ni nani. Tembea!
Shikamoo mjomba.
Baba, jambo.
Hatujambo. Shikamoo baba.
Baba, jambo mwanangu.
Jambo.
Mbona kama umechoka sana?
Baba, Leisha na mwenzake Reshma wamenipola saa yangu. Alafu wakienda shule muda wa kurudi wanaacha mabegi shule, wananipa madaftari yao niwabebee.
Mbona watoto hao wapumbavu sana? Wewe Reshma?
Abe.
Hebu njooni hapa. Pole mwanangu. Sawa. Sawa, mwenzenu yuko wapi?
Hatujamnyang'anya, tumemwomba tumeweka ndani.
Unasema?
Hatujamnyang'anya, tumemwomba tumeweka ndani.
Yaani mmemuomba afu mmeweka ndani.
Baba, waongo wameninyang'anya.
Mjomba, alafu tena wewe saa umemnunulia peke yake, si hujatununulia, kwa hiyo tunaona wivu.
Wivu ni kidonda, mkishiriki mtakonda. Kwa hiyo tabia hiyo mnaiendekeza hapa, mimi nitawachoka.
Usituchoke.
Na kwa nini mmemwachia wenzenu, mmemtupia madaftari njiani afu nyewe mkakimbia nyumbani?
Sisi tumemwambia leo atubebee yeye madaftari afu kesho tunambebea yeye begi.
Haya, ole wenu, kesho arudi na begi hapa. Hamjalibeba nyie. Akamleteni mwenzenu saa haraka.
Haya.
Mpaka kadogo dogo ndo kana shida hapo.
Ile kazi ulioniagiza nimeimaliza.
Safi sana.
Kiufupi ile kadi ninayo.
Nipatie. Shit. Zumba, hii kadi tumebadilishiwa. Hii kadi sio ile ambayo tulikuwa tunaitafuta.
Kwa hiyo tunafanyaje bosi?
Ili game tulianze upya.
Testa mpenzi.
Poa.
Sawa mama mtu. Unajua kabisa nimekuita mama mtu kwa sababu ya lile jambo letu. Haina haja kushindana na mimi mumeo. Alafu yaliyopita yamepita. Hiki ni kipindi sasa cha kuganga yajayo. Kwa nini usirudi nyumbani mpenzi wangu?
Alafu sikia nikwambie. Mimi ni mtu mzima. Usinifanye kama mtoto mdogo. Hicho unachotaka kukifanya nilishakijua tangia muda.
Mpenzi wangu Testa, hiki ni kipindi hakina haja ya kushindana. Na unafahamu kabisa mimi Mr. Kulamba si mtu wa kushindana na wewe. Na sitaki tufikie huko mama mtu. Ila ninachokiona mimi kwamba tumefanya mambo mengi, tumeishi muda mrefu. Afu kumbuka wewe ni mke wangu wa ndoa. Haina haja ya kupishana pishana hivi.
Ilikuwaga mke wako. Hapa cha msingi tuliendeleze tu ili game mpaka mwisho wake.
Unamaanisha nini Testa? Kusema ile game tulicheza.
Maana yangu unaijua.
Sawa. Haina shida, nimekuelewa.
Ah, kwa hiyo ndugu yangu umejiona wewe mwizi wa kimataifa kabisa, si ndio? Umenibia kadi bila mimi kujua, si ndio?
Ile kadi kweli mimi nilichukua ndugu yangu, lakini nilikuwa nalinda usalama wako wewe pamoja na ile kadi.
Hilo mimi nilijua. Ulijifanya mwema sana kwa kunichekea chekea, kwa kutaka kunisaidia, kumbe wewe ni mwizi. Sasa nakuomba kitu kimoja. Kadi iko wapi?
Ile kadi hata mimi nimeibiwa pia, lakini nilikuwa naomba mimi na wewe tushirikiane tuweze kuipata ile kadi.
Yaani wewe na mimi tushirikiane kutafuta kadi, hali ya kuwa wewe ndio umepoteza kadi, si ndio?
Ndio.
Hicho kitu hakitowezekana ndugu yangu.
Kwa nini?
Ujinga, sikiliza, ujinga wako wewe uliofanya ndio unaleta haya madhara yote, sawa? Sasa nakuomba, sawa, nakuomba katafute kadi uniletee ile kadi na mambo mengi ya muhimu mule, sawa? Na ile kadi sio ya kwangu. Sasa nakuomba sana, sitaki tufike pabaya. Tafuta kadi unitafute unipe.
Hivi 5,000 mara sifuri ni ngapi?
Jibu lake ni 5,000. Hapana, ni sifuri.
Sifuri. Na hii 5,000 imeenda wapi?
Kwa sababu namba yoyote ikizidishwa na sifuri jibu ni sifuri.
Na hiyo 5,000 imeenda wapi?
Sisi tumetoka kufundishwa leo leo na mwalimu.
Hapana, hapo jibu lake ni 5,000.
Yaani hapo ni kivyovyote jibu lake ni 500. Hapana, jibu ni 0. Kama unajitia mjuaji. Yaani huyu shule kaanza juzi tu ajifanya mjuaji.
Hey, mbona mnapigana?
Si hapa nimemwambia 5,000 mara 0 jibu lake ni 5,000, yeye anang'ang'ania 0.
Sasa muone kama nayo yuko sahihi au? Darasani tumewafundishaje? Namba yote ambayo inazidishwa na sifuri lazima iwe sifuri. Si mlivyofundishwa shule? Hebu tukaeni vitu vyenu tuondoke.
Wewe ni kijana wangu. Lakini kumbuka ulishafanya kazi nyingi sana na mimi. Tena ngumu kuliko hii ya kadi. Lakini unachokifanya sasa hivi unataka unigeuze mimi nionekane kuwa mbogo, niwe chui, niwe simba.
Boss, nimejaribu kupambana kadri ya uwezo wangu, lakini bado sijafanikiwa, na kikwazo ni yule fundi wako mpaka rangi. Nimejaribu kuongea naye tuweze kushirikiana tuipate hiyo kadi, lakini alichonijibu sijamuelewa kabisa boss.
Hivi Makubwa unatumia akili? Mtu anopambana analeta kile ambacho alichoahidiwa alete. Wewe unaleta nini hapa? Maneno. Makubwa. Huwa sioneshagi kidole. Unajuaga nikifanyagi nafanyaga ni kitu gani? Nadhani unanielewa. Nimeonesha kidole kwa sababu bado upo ndani ya imara yangu. Na nikionesha tena kitu changu unanifahamu vizuri, nitakuharibu.
Kuna kitu alikiongea yule kijana wako fundi mpaka rangi.
Kitu gani?
Aliniambia baada ya kutaka kumshirikisha na tushirikiane, aliniambia ile kadi ina mambo makubwa na ya siri pia. Sikumuelewa.
Kweli Makubwa bado hujakuwa kwenye kazi. Sasa hata yule fundi rangi na anakudanganya. Na unajua mimi nilikutuma ukamnyang'anye kadi, sio kushirikiana na kitu chochote kile. Si unanielewa vizuri? Sasa na yeye anakudanganya kusema hivyo ili mradi ili naye aipate ile kadi. Ninachosema kwa sasa hivi siwezi kuwa naongea kama naimba taarabu. Unanijua maneno mawili naamua. Unanielewa?
Ndio boss.
Utetemekaji unaonitetemekea hapo ilikuwa ulete kadi. Sio unatetemeka bila sababu zozote tu, mpumbavu wewe. Jambo ni moja tu. Jitahidi mpaka jioni kadi ipatikane. Kwa njia yoyote.
Boss.
Kelele! Sitaki kusikia maneno yoyote. Huu ni muda sasa wa kuamua jambo langu. Nikiingia mwenyewe kutafuta kadi yangu, nikiingia mwenyewe kutafuta mzigo huu. Makubwa, unanijua. Nitakufanya kitu.